Sasa tusalie na masuala haya ya utekaji nyara. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa ushirikiano na baadhi ya viongozi wa upinzani wametishia kuongoza maandamano ya kupinga visa vya utekaji nyara nchini Januari mwaka ujao iwapo visa hivyo vitaendelea kushuhudiwa nchini. Yanajiri viongozi wengine wakimuonya Rais William Ruto kutokana na kelele zinazoibuka kutokana na visa vya utekaji nyara vilivyoshuhudiwa hivi punde. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge sasa na taarifa hii.
Akizungumza katika kaunti ya Kakamega alipoandamana na viongozi kutoka magharibi mwa nchi, naibu rais wa pili Rigathi Gachagua ametaka serikali kuwaachilia Wakenya waliotekwa nyara huku wakitishia kufanya maandamano.
We would like these young people to spend the new year with their families. So Mr. President, you said utakomesha, lakini hawa watoto bado hufika nyumbani.
Kama itafika mwaka mpya tarehe 1 na watoto hawa hawajapatikana, haitakuwa tena ni kumwomba atekeleze yale aliahidi kule Homa Bay. Itakuwa sasa ni Wakenya wajitokeze.
Januari tujitoe wote, hakuna kuendelea na biashara ya kawaida kama mambo ya abduction haijaisha.
We cannot abduct our children and we cannot continue with the trend that is there and expect to have a tomorrow.
Abduction itself is a crime. It amounts to arresting someone without any force of law.
Huku akiwataka viongozi kutoka magharibi mwa nchi kuungana, Gachagua alishutumu serikali kwa uvamizi waliofanyiwa hapo jana alipohudhuria mkutano wa maombi Shamata, kaunti ya Nyandarua.
We have a desperate regime that has lost favor with the people of Kenya. Desperate people do desperate things.
Huku Kibet Bull, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronny Kiplagat na Steve Mbisi wakiwa wangali kupatikana, tume ya kupigania haki za kibinadamu nchini inaeleza kuwa Wakenya 82 wametekwa nyara tangia mwanzo wa mwaka huu, huku 29 wakiwa hawajulikani walipo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.